Hivyo eh?
Ujambo lakini
Silalamiki, namshukuru Mungu
mambo mazuri.
kabisa. Wewe
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimeamka salama na niko sawa sawa.
uko mujarab, karibu.
Katibu, habari za asubuhi.
Naam, naam, niko vizuri.
Bado unatembea na muhuri?
Akiacha ukatibu unakufa.
Kwa kutegemea, umepigwa na kitu kizito.
Hii panel tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ina nia njema na wewe kukuhimiza majukumu yako ya kazi.
Majukumu yanaendelea
Na tuna nia njema na ndugu zetu wa kule Mbinga.
vizuri, ni kwamba majukumu yanaendelea mzee wangu, hilo lisikupe shida, umeelewa bana?
Kabisa. Unajua
Lisikupe shida, lisikupe shida bana.
Licha ya kwamba unatembea na muhuri, lakini majukumu bado yanaendelea.
Muhuri upo ofisini kaka, muhuri upo ofisini kaka.
nakuhakikishia Ahmed, muhuri hautembei bure. Mahali popote ambapo muhuri unatembea lazima upatikane kidogo ya wino.
Maana ilikuwa ni kama astaftah ama kifungua kinywa, nikijaribu kuwachachawiza wachambuzi wangu wa zamu hii leo, lakini kusema kweli tunayo furaha mpwite mpwite kuwa nawe asubuhi ya leo, na bila shaka yoyote kitivo chetu hiki ama gayagaya hili adhimu kabisa hii leo limepambwa na wachambuzi maridhawa kabisa, na hawa ni miongoni mwa wachambuzi wabobevu kabisa, ama wanaweza wakasema hawa ni watopezi kwenye uga wa michezo mbalimbali. Tutakuwa nao hapa na tutachambua kutokea sasa, lakini huku tukiamini kabisa unayo nafasi ya wewe mtazamaji kwa ridhaa yako kwenda kutuandikia chochote kile kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa anza na ule ukurasa wetu mama wa Azam Sports kwenye Instagram, ambapo kwa yakini unakwenda kushuhudia ratiba mbalimbali za vipindi, ratiba za mechi, ratiba za mambo kadha wa kadha, lakini pia kushuhudia highlights mbalimbali, picha na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo mbalimbali. Utaipata hiyo kupitia ukurasa wetu ule wa Azam Sports. Pita pia kwa Geoffrey
Mwamnyanyi 4.
Mwamnyanyi 4, lakini bila kusahau Michael Hyera, ukurasa wake unajulikana kama Michael Hyera underscore.
Mwamnyanyi 4, ile 4 ni namba.
4 namba, sio 4 maneno. Au utafika mbali.
Mwamnyanyi 4.
Huwezi kuishia mlangoni. Bana, pia utembelee ukurasa wangu Hassan Ahmed underscore, kwenye ile Ahmed mwisho kuna Y. Nifanye kama ndugu pale, mimi nitakufanya kama rafiki, tuyajenge na tutakwenda kuyachakata huko mengi mazuri matamu ya kijanja. Kwa sasa taarifa kubwa ambayo inagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa soka Tanzania na Afrika kwa ujumla wake ni mechi ya jana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Jana tumeshuhudia mechi tamu kweli kweli kunako dimba la uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Wajelajela Tanzania Prisons wameifumua Simba mabao 2-1, bao ambazo zimewekwa kwenye kamba na Koplo Samson Baraka Mbangula, bao dakika 45 na goli dakika ya 61, huku Fabrice Luamba Ngoma yakifunga bao la kufutia machozi na kuchafua gazeti kwa upande wa mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club, ambapo jana ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kutumia uwanja wa Jamhuri. Tutakuja kuchambua na kudadavua hapa viwanja vingapi Simba wametumia kama uwanja wa nyumbani, mechi yenyewe ilikuwaje kwa ujumla wake, lakini tusikuache hivi hivi, tukupe burudani ya kile ambacho kimejitokeza jana katika dimba la Jamhuri pale mkoani Morogoro.
Kona fupi, Kibu Dennis anapoteza mpira ule. Joshua Nyantini sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule, ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa. Lile jambia la Samson Mbangula linawachinja Simba Sports Club. Ni Tanzania Prisons, they taking a lead here. Mji Kasoro Bahar unamfanya Chefondo Maloni ukuta wa Yeriko awaze imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea, ni counter attack, aishi kula chuma hiyo, ni counter attack, aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha Ya dunia ile ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, watu wakaona kama hivi jinamizi linakuja. Akaweka kirungu kwenye ukoko. Ahmed Ali kimya, anasikitika, anaona Simba amechinjwa. Prisons, mwanamama nakata mayenu, mwanamama na sakata rumba, ni Koplo Baraka Mbangula, Abdulhak Benchikha, Just Mbangula sasa, Mbangula, Mbangula! Afana lak mnyama amekula virungu viwili. Simba anaendelea kuwa nyuma ya nondo, Simba anaendelea kuwa korokoroni, anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele, tembea wap wap. Prisons wanachinja goli la pili, ni yule yule the master himself, pasi milioni mzaramo wa Simba Juma Chali Hoi bin Taban, lastborn wa Simba anasema balaa gani hili? Anatoa kucha sasa. Fabrice Ngoma anaona ndo shughuli aifanye. 2-0 Simba.
Ni kipigo cha mabao mawili kwa moja. Mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club akitota, unaweza ukasema amerovyo rovu rovu na kuteboreshwa tebwere mithili ya mkate kwenye kikombe cha chai ama mithili ya biskuti kwenye glass ya soda. Yani walitepeta tepe tepe kusema kweli. Simba Sports Club hawakutarajia mara baada ya kutoka kupata ushindi wa magoli 6 kwa mtungi. Itakuja kushuhudia pia bao la Fabrice Luamba Ngoma, lakini kwa sasa niwape nafasi wachambuzi wangu. Geoffrey Mwamnyanyi, mbona kama umetebwereshwa tebwere na wewe na kurovya rovu rovu?
Naam. Kwa lipi? Kwa lugha ipi ambayo umeona uadhimu huo ndani yangu?
Yani nikitazama wajihi wako unaonekana kama vile umetepeta
Naam. Daima umekuniona na tashwishi?
au umepwewa.
Hapana.
Haujapwewa, uko jadidi
Ningali jadidi kabisa.
na kuona kama umetepeta tepe tepe,
Sina sababu hiyo na haiwezi kutokea.
huna sababu ya kutepeta. Utafika mbali.
Hata ishia mlangoni wewe.
Huwezi kuishia mlangoni. Wewe una kitu bwana. Geoffrey,
Naam, naam.
tuanzie kwenye goli la kwanza la Samson Baraka Mbangula, bao ambalo Simba Sports Club wameruhusu. Aishi Salum Manula alikuwa ana attempt kutoka na mpaka anakuja kutoka ikawa kama amechelewa. Mi sio mchambuzi na wala sina uzoefu kwenye hilo eneo, mi ni mtangazaji tu. Nataka tuzungumze kitaalam kidogo, tena mtangazaji kinara.
Na mtangazaji kinara.
Ujambo lakini utafika mbali.
Niko vizuri.
Makosa yalianzia wapi kwenye hili goli mpaka Simba wanakuja wanaruhusu? Imeonekana Samson Baraka Mbangula amekimbia eneo refu sana ama eneo kubwa sana. Karibu.
Wengi wameangalia matokeo ya makosa, hawajaangalia chanzo cha kosa kutokea.
Sawa sawa.
Chanzo cha kosa kutokea kilikuwa kwenye uwezo wa Simba kuelewa Prisons wamekuja na mpango upi wa kiuchezaji. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo Simba walitakiwa kuwa wamefahamu. Tanzania Prisons, najua na wewe umeenda kwenye hilo na hapo kuna sehemu yake ya kuzungumza.
Tutaongea
Tanzania Prisons walikuja wakiwa wameiheshimu Simba, walikubali kuwa timu ya pili.
kabisa.
Ndio maana hata ukiangalia takwimu za umiliki wa mpira, Simba wamiliki 62%, wakati Tanzania Prisons wamiliki 38% peke, amini 38 peke yake.
Sawa sawa.
Lakini muda mwingi Prisons walikubali kucheza kukabia kwenye mid block kabla ya dakika kama 15 20 za mwishoni kurudi kwenye low block, kwa maana kukabia chini. Kwa hiyo walichokifanya, walikuwa wanajua Simba watataka kulazimisha kuja kwenye eneo la juu.
Sawa sawa.
Sasa wao walichokuwa wanakifanya, tukinyang'anya mpira hatuna muda mwingi wa kucheza mpira kwenye eneo la katikati, kwenye midfield. Kwa hiyo tunakachokifanya, tunapiga mipira mirefu, tunakimbia. Na tunacheza na kina nani? Tunacheza na kina Zabona Mayombya, tunacheza na Samson Mbangula kwenye eneo la katikati. Mara kadhaa nimekuwa nasema moja kati ya challenge ambayo Simba wanaipitia ni namna ambavyo walinzi wao wakati wanaruhusu mipira ipite nyuma ya mgongo au katikati yao. Na hii ni timu nyingi za ligi kuu imekuwa na center back ambao wanaruhusu jambo la namna kutokea. Sehemu ya mwendelezo wa kosa baada ya wenyewe kushindwa kuelewa Tanzania Prisons wachezaji, kwa sababu kumbuka kwa wanacheza hapa Ilikuwa ni wao wanashambulia, sio kwamba kulikuwa kuna Prisons kwamba walikuwa wanashambulia. Wakirudisha ile picha utaiona ile ambayo tunazungumza habari ya goli lilipofungwa.
Ndio.
Walikuwa ni Simba wanashambulia. Kosa la pili linakuja
Simba walikuwa wanashambulia na lilikuwa ni kosa la Kibu Dennis Prosper.
ndio nakwenda hapo.
Sawa.
Kosa la pili ni technical skill ambayo Kibu amekuwa nayo siku nyingi. Unaona kwa mfano hilo eneo hapo, nataka turudishie wakati Kibu ana mpira, alafu uelewe, alafu uone alipopokea ule mpira hapo alipaswa kudribble wapi?
Wakati anaupokea mpira.
Kudribble ndani au kudribble nje? Anautoa mpira wakati mwangalie alikuwa ni nani? Alikuwa ni Musa ni nani?
Nyantini Joshua,
Nyantini Joshua. Anakwenda anaenda kuua njia ya kudribble yeye nje. Kwa hiyo Kibu alichotakiwa kufanya, alitakiwa dribble ndani ili aufiche mpira, kwa sababu tayari pale alikuwa anaingia kwenye eneo la 10 na ngapi?
Mpira
18.
18.
Kwa hiyo Nyantini alichokifanya, alisoma tu uwezo wa Kibu Dennis kwamba huyu kwa skills alizonazo sasa hivi mwelekeo wake anataka kudribble nje. Na hiyo mipira mingi Kibu amekuwa anapoteza kwenye michezo mingi sana. Kuna wakati unashangaa Kibu kapokea mpira yuko kwenye touchline, alafu anataka kuondoka na kutoa mpira nje.
Nje.
Nyinyi mnajiuliza kwani huyu yeye alitaka kufanya kitu gani?
Yeah, hiyo mara nyingi. Anataka kufanyaje?
Ananyoosha mkono wake ule mmoja hivi kwamba
Sorry.
nisameheni,
nimekosea. Lakini ni basics ambazo zitakiwa zitengenezwe wakati wa football acquisition huku chini, wakati anakuwa kimpira.
Kwenye grassroots, yeah, kabisa.
Wapi ambapo unatakiwa kudribble, una dribble nje, una dribble ndani. Kuna wakati gani wa kukimbia na mpira, kufukuza mpira au kukimbia ukiwa unakokota mpira. Hivyo ni vitu tofauti. Wakati mpira unatoka unanyang'anywa kwa Kibu, structure ya ulinzi ya Simba ilikuwa imeharibika kwenye umbo lake.
Imeshavurugika kabisa kabisa.
Sasa unapigwa mpira mrefu, ngoja wakirudishia hapo utaona. Samson Bangula anapokea ule mpira kwenye touch ya kwanza, anafanikiwa kwa maana ya kuupokea. Angalia hapo, watatuonyesha,
Sio kwenye shambulizi ile, atatuletea baadaye.
sio hii, hilo hapo. Angalia akishanyang'anya mpira huo, Nyantini anaunyang'anya. Angalia pasi ya kwanza, Samson Bangula yuko wapi? Hajavuka mstari
Kwa
wa
wa
katikati.
katikati
katikati wa Simba.
Na anauomba huo mpira.
na mbele yake kuna mlinzi wa Simba
Nataka wakati wanaachia wakati hapo angalia, sorry, aturudishie Juma kidogo. Nataka uniambie Enoki Inonga yuko wapi na Kennedy Juma yuko wapi?
Huyu anayekwenda kulala alikuwa ni Israel.
Wataturudishia mpira. Simba wanashambulia. Enoki yuko wapi?
Yupo katikati.
Umemwona? 18.
Kwenye nusu mwezi pale.
Tafsiri yake ni kwamba huku hakukuwa kuna mtu yeyote ambaye anahakikisha kwamba timu anaiona kwenye shape yake.
Kabisa.
Wakati wanaondoa mpira, Nyantini anaondoka.
Sana sana Shomari.
Ngoja utaelewa ninachokisema. Nakwambia kwa sababu ya shape ambayo Simba waliharibu. Ngoja huo mpira wakiuachia, ananyang'anywa Kibu. Akishaanza kuondoka Joshua, naomba muangalie Kennedy. No. Sorry, aturudishie tena. Nataka muangalie Mzamiru Yasin. Anaonyesha lugha gani ya mwili hapo. Angalia Mzamiru. Unaona eh? Anatupa macho huku wakati anamuona Nyantini anafanyaje?
Anakimbia.
Anaondoka. Na Mzamiru yuko wapi? Huyu hapa. Kwa hiyo wakati anaondoka Samson Bangula, Joshua Nyantini kwenda kwa sababu kupeka kwa Samson Bangula, kulikuwa kuna watu wamekaa upande mmoja.
Samson Bangula.
Ili eneo lote ili ambalo Samson amekimbia, wanaenda kukaba moja kwa moja. Hata hiyo pasi ingepigwa Sabona bado wangefanyaje? Wangefunga.
angescore.
Lakini kosa la tatu linalofanyika, Samson Bangula wakati karisivu ule mpira akiturudishia, utaona jinsi ambavyo touch ya pili aliikosea.
Ya kwanza
Nazungumzia touch ilikuwa ni ya pili.
Baada ya kupokea mpira alijibu
baada ya kupokea mpira.
Ehe, ya kupokea ni touch.
Okay, sawa. Ya pili.
Kuondoka na mpira ni touch. Maana yake ile ya pili wakati anaondoka na ule mpira, ule mpira hakudribble, aliufukuza. Sasa nataka uone distance aliyotoka Samson Bangula na eneo aliyoenda kufunga kwenye edge ya sita, alafu angalia Aishi Manula alipokuwepo na umbali aliotoka Samson Bangula, alafu ujiulize Manula ilikuwaje ashindwe kuufikia mpira kabla ya Samson Bangula. Sasa hiyo inakuja kukupatia picture. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviita sasa ni hypothesis sasa. Yaani ni vitu ambavyo vinatazamika kuwa vinaweza vimesababisha hivyo. Wachezaji waliotoka kwenye majeraha huwa wale ambao wamekaa kwenye maombolezo kwa muda mrefu ya majeraha huwa wanaharibika saikolojia zao kwenye utayari wa kwenda kugongana. Mbangula anapokuja alikuwa anaonekana anakuja yuko tayari kufanya kitu chochote.
Chochote.
Manula alichokuwa anafikiria psychologically sasa, Manula alikuwa anaepusha hali yake ya kwenda kutengeneza mgongano na nani?
Na Mbangula. Kwa sababu kwa namna yoyote angetoka ule mpira angeucheza na nini? Na mguu, na wala sio kwenda kudive kucheza pale chini.
Na mguu.
Ungekuwa uko juu angetoka aende kwenda kuushika. Lakini pale chini miguu ilikuwa inalazimika kwenda kutumika kuliko mikono.
Unataka kusema Mwamnyanyi, nafahamu kwamba wewe ni by professional ni mwanasaikolojia.
Naam.
Saikolojia ya Aishi Manula inatuaminisha kwamba bado ni unfit.
Kabisa. Angalia magoli matano yaliyofungwa na Young Africans. Goli alifungwa na ilikuwa na Aziz Ki. Kama ni Azizi, kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Sijui ni Azizi au ni nani. Alikuwa ni 1v1. Badala ya kuruhusu miguu yake ifanye kazi, anyoshe mguu mmoja mwingine aukunje, abane, Aisha amekuwa
Kama ambavyo
aliachia goli la pili Samson Mbangula
alifanya Ayub kwenye ule mchezo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
wa Jenerali Meja Isamuhyo, yes. Unaona jinsi ambavyo Ayubu anafanya.
Alitanua mguu mmoja, mwingine akaukunja na akanyosha na mkono wake.
Anaukunja, ana block. Maana yake unasema kwenye goalkeeping skill unasema unaongeza umbo lako. Lakini angalia yeye mwenyewe Manula, hilo ni kosa la pili la kutokutoka kwenda kucheza ule mpira. Lakini la tatu, Manula anashindwa kuziba near post ambayo ndio sehemu mpira ulikuwa unaenda kuchezewa pale.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu yake ya kwanza alitakiwa azibe near post, alafu atanue kuongeza umbo lake kwenye far post.
Sawa sawa.
Yeye ana anticipate moja kwa moja kwenda kwenye far post, anaacha near post.
Near post.
Na hata goli la pili alilofungwa limekwenda kwa namna hiyo.
E bana, huyu ni Geoffrey Mwamnyanyi, unaweza ukamwita Mvinyo, miongoni mwa wachambuzi ambao nimekuambia sina mashaka juu ya kile ambacho huwa anakizungumza. Aghlabu huwa anafanya tafiti za kina kabla ya kuja kusema chochote, kama ambavyo tumekuwa tukielekezwa kwenye kanuni na taratibu za kuripoti taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikusogezea, na ndio maana huwa tunasema hapa unazipata taarifa ambazo zimekuwa na utondoti uliotukuka. Hapo hajazungumza katibu, na sasa ngoja nimpe kijiti, maana muda mwingi amekaa kimya akiwa kama mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Bwana, ujambo? Lakini sasa,
Niko vizuri. Ndio maana tumepewa mdomo mmoja na masikio mawili.
naam,
Mdomo mmoja na masikio mawili.
ulikuwa unamsikiliza Geoffrey Mwamnyanyi hapo.
Inabidi usikilize muda mwingine alafu baadaye wewe ndio uongee. Au unasemaje mzee wangu?
Uko vizuri bana. Bado tunajadili namna ambavyo goli hili limefungwa. Kama mtazamaji wetu atakuwa amemsikia vizuri sana Geoffrey Mwamnyanyi, anaweza akaungana na mimi moja kwa moja kwamba makosa yametokea kitimu, lakini hasa makosa yametokea kwa mlinda mlango Aishi Salum Manula, kwa maana ya ameanza kumzungumza wakati timu yao inashambulia, wakati timu haina mpira, wakati timu ina mpira, mpaka goli linakwenda kufungwa.
Anapatikana, yes.
Wewe umetazamaje namna ambavyo Simba jana imeruhusu kufungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani na Wajelajela Tanzania Prisons? Baadaye nikapita kwenye mtandao mmoja wa kijamii nikamwona yule Koplo Samsoni Baraka Mbangula anaimba ule wimbo wa Zuena, amebadilika, amekuwa chotara, sio tena Cheusi Mangala.
Amebadilika.
Najua yote ilikuwa ni furaha. Karibu sana bwana Michael Hyera.
Yeah, of course kwa jinsi ambavyo magoli yamepatikana na kizuri tumeyaona tena kwa mara nyingine hapa magoli ambayo Tanzania Prisons waliyapata dhidi ya Simba.
Ndio.
Goli la kwanza ambalo tumeliona hapo la Samson Mbangula ambalo alifunga, kwanza lilikuwa ni shambulizi la kujibu. Mpira ulikuwa ni milki ya Simba, alikuwa ameenda kupiga kona, wakaupoteza mpira kwa uharaka zaidi. Tanzania Prisons wakatumia muda huo huo kutumia nafasi, kwa sababu Simba alikuwa anashambulia. Obvious, kwenye mpira wa miguu nasema timu ikiwa inashambulia ni kama timu nzima ina switch off akili ya, yani watu wengi wanakuwa wame switch off akili ya kuzuia na switch on akili ya kwenda kushambulia.
Kushambulia.
Ndio maana ukiangalia kwenye yale mazingira unamuona Enoch Inonga yupo kwenye box karibu kabisa na box la wapinzani nje ya 18. Na ni kwa nini?
Yuko kwenye nusu mwezi pale.
Yes, kwa sababu alikuwa anasubiria, kwa sababu ni pigo la kona, kwamba mpira utakapopigwa yeye akutane nao aweze kushambulia.
Second ball. Kuunganisha.
The same kwa mlinzi mwingine wakati Kenneth, kwa sababu ya height yake.
Urefu wake.
Pigo la kona linahitaji watu warefu, kama itapigwa kona moja kwa moja turuke wote hewani kwa ajili ya kuwin hiyo situation.
Kona ndogo.
Hata ukiangalia watu ambao walibakia nyuma alikuwa ni Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda ambao wote Mzamiru Yasin.
Israel Patrick Mwenda na katikati wakisaidiwa na Muzamiru Yasin.
Angalia vimo vya watu ambao walikuwa kwenye eneo la kuzuia. Wote ni wachezaji ambao wanasema hawa kwa height zao Sio watu ambao watatupa faida pale ambapo naenda kushambulia, kwa maana kama ikipigwa cross kwenda hewani.
Ndio. Sawa sawa.
Maana yake nyinyi kama mtaweza kuruka kwenda kushambulia, kaeni hapa msubirie kuokoa pale ambapo tapata dhahama ya kuja kushambuliwa.
Ndio.
Ndio maana wale walibaki kule, kwa maana ya Kapombe, Mzamiru pamoja na Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Then wale wachezaji wengine ambao wanaonekana height zao ziko juu, mwende mkashambulia kwa ajili ya kupata.
Ziko nzuri.
Sasa kosa ambalo lilifanyika ni baada ya kona fupi kuanzishwa. Kona fupi ilivyoanzishwa, mtu ambaye alireceive kwa maana ya Kibu Dennis aliwacha mpira ukiwa loose, yani hakuulinda mpira kwa 100%.
Kibu Dennis Prosper.
Na makosa ambayo aliyafanya ya kuto kuulinda mpira kwa 100%, kwa sababu nasema kwenye kutunza mpira kuna njia ambazo unatakiwa, kwa sababu always hata mwamuzi anamlinda yule ambaye yuko na mpira.
Sawa sawa.
Yaani wewe ambaye una mpira kwa wakati huo, mwamuzi atakulinda. Ndio maana kuna wakati ukiwa na mpira hata ukijitanua, mtu yoyote akija kukugusa, maana yake wewe unapata faida, sio? Lakini ukimwangalia alichokifanya Kibu Dennis, mpira aliwacha loose sana kiasi kwamba Nyantini alivyokwenda kumtikisa mara moja, ikawa rahisi kuacha mpira na kuweza kuondoka nao.
Sisi makocha huwa tunasema hakuficha mpira Kibu Dennis Prosper.
Yes, akuficha mpira kisawasawa. Kwa hiyo ni kosa la kwake ambalo alilifanya la kwanza, kuto kuutunza ule mpira na kuuficha kiasi kwamba mpinzani asipate urahisi wa kwenda kuchukua ule mpira. Then transition ya haraka ambayo aliifanya, ingewezekana Joshua Nyantini kwenye yale mazingira angeweza kusema ni delay na huu mpira kwa sekunde 2, 3 mpaka 4, lakini alichokifanya yeye ni kuona kwamba kuna sehemu gani ambayo anaweza nikaupiga mpira kufanya transition ya haraka, kucheza na gap ambalo Simba alikuwa ameliacha kwenye eneo la kuzuia, twende tukashambulie Simba Sports Club. Ndicho kitu ambacho likifanyika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni Kibu kuto kuutunza mpira kwa usahihi, lakini pia transition ya haraka ambayo alifanya Tanzania Prisons ndio ambayo alifanya Simba hata kwenye kufanya recovery, kwamba turudi kwenye maeneo yetu, ikawa ni ngumu kwao kuweza kufanya hiyo reaction kwamba tujibu hiki ambacho Tanzania Prisons anakuja kukifanya. Kwa kuchelewa kwa Simba pia kwenye kureact kwamba tumeshaupoteza mpira na ule uharaka ambao Tanzania Prisons waliufanya ukawa na hapa faida Tanzania Prisons kunufaika katika kile ambacho walikuwa nakifanya. Lakini nafikiri kwa Aish kama mlinda mlango, of course unaweza ukawa unaelewa ubora ambao amekuwa nao na hiyo Tanzania One ambayo ameipata, lakini kwenye msimu huu Aish amekuwa na kiwango ambacho nasema sio kile ambacho nategemea kumuona akiwa nacho. Amekosa game time ya kutosha ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mechi yake ya 4 ya ligi anacheza. Katika mechi 4 ambazo amecheza, amepata clean sheet 2, amefungwa kwenye michezo miwili. Tena katika magoli 16 ambayo Simba amefungwa, Aishi amefungwa magoli 7. Hao magolikipa wengine wamechangia hiyo idadi ya magoli mengine ambayo amebakia, kwa maana magoli 9. Kwa unaweza kuona Aishi katika magoli 16 ambayo amefungwa, yeye ndiye ambaye amefungwa magoli mengi zaidi kuliko hao magolikipa wengine wawili, Ayubu pamoja na Salim Ali ambaye amecheza dakika 450. Kwa hiyo unaweza kuona Aishi pengine angeweza kutuonesha kitu kingine cha ziada.
Sawa.
Of course timu imekosea. Nini ambacho kama mlinda mlango unatupa kwa ajili ya kuipa timu alama?
Kwa sababu umemgusia Aishi Manula, nitaomba unijibu swali langu la msingi sana, kisha Geoffrey Mwamnyanyi tutakuja kutazama pia uimara wa Tanzania Prisons tangu amewasili kocha huyo Ahmad Ali kutokea timu ya KMC. Kiwango cha Aishi Salum Manula katika michezo hivi karibuni, tunamzungumzaje? Kiwango chake kimepanda au kimeshuka? Kisha Geoffrey Mwamnyanyi tutakuja kuizungumzia Prisons namna ambavyo amekuwa akipata magoli yake. Karibu.
Kwa siku za hivi karibuni, kwa numbers na matukio ambayo yanatokea kwenye eneo lake la goalkeeping, kiwango cha Aishi kimeshuka. Yaani hakuna justification nyingine yoyote ambayo utasema kiwango cha Aishi kipo kwenye level ile ile ama daraja lile lile ambalo alikuwa nalo. Kwa kifupi, kwenye siku za hivi karibuni Aishi ile performance yake ambayo alikuwa nayo kabla hajapata majeraha sio ile ambayo alikuwa nayo. Maana yake ni kwamba amedrop kwa kiasi kwenye kile ambacho alikuwa anatakiwa kutuonesha.
Unazipunguza na alama za kumpa nafasi ya yeye kuwa Tanzania One.
Tanzania One. Maanake Tanzania One unajua wanazungumzia magolikipa wazawa. Sasa kwenye magolikipa wazawa maana yake ni kwamba utamlinganisha yeye against magolikipa wengine ambao ni wazawa. Kwa maana yeye currently labda utasema umlinganishe na mtu kama hiyo golikipa wa Prisons nani? Yona Amos amekuwa kwenye performance nzuri.
Yona Amos,
Golikipa mwingine wa kizawa Metacha hapana, Metacha hapana.
Metacha Boniface Mnata, Beno Kakolanya, Benedict Haule,
Metacha hapana, Beno pia hapana. Hapana. Yaani Mudikala kama inakuja afu yani Mudikala kuna muda kama anakuwa golikipa mzuri afu kuna muda
Mudi Kala, Bana, hebu tutoke kwanza
Unajua kwa
anakuwa
hapo
nini anapata shida?
bado
nisikuchachawize.
Unajua kwa nini anapata shida kusema kuwalinganisha?
magolikipa wazaa,
Kwa sababu unachomuuliza unauliza form. Utanzania wani umekuja kwa sababu ya class.
daraja ambalo Aishi yuko nalo
Sasa shida ni kwamba Aishi kapungua form, ila class yake bado haijafikiwa na wengine.
inabakia kuwa pale.
Nimekupata vizuri sana. Tuwazungumze Tanzania Prisons kidogo. Maana wanasema usimsifu tu mtu ambaye usijisifu kwamba unakimbia. Msifu pia na
Anayekukimbiza.
Anayekukimbiza.
anayekukimbiza. Nimefanya utafiti mdogo wa kuitazama Tanzania Prisons tangu amewasili Ahmad Ali. Magoli ambayo anaonekana kufunga, magoli yao yote kwanza ni ya counter attack, lakini ni kipindi ambacho wao wanakuwa hawana mpira, yani kwenye transition period wao wamepokwa mpira.
Counter. Positive transition.
Yes, yani hiyo positive transition. Wao walikuwa hawana mpira, wanashambuliwa, wamenyang'anywa mpira, yani wao wamenyang'anywa mpira kisha wao ndo wakaupoka mpira.
Unazungumza wakati wamenyang'anywa. Kwa hiyo negative transition kwao.
Rejea kwenye mechi yao hata na Singida, utakubaliana na hiki ambacho nakisema.
Ya magoli matatu.
Yes, kile ambacho wamekifanya Samson Baraka Mbangula, na hata ukirejea kwenye mechi zao tano za nyuma Tanzania Prisons, kwenye aina ya magoli ambao wanafunga, ni kwamba mwalimu amefanikiwa zaidi.
Tabora. Goli dhidi ya Azam FC.
Unakuja sasa unaanza kunielewa taratibu nini ambacho Ahmad Ally amefanikiwa kwenye kikosi cha Prisons
Kabla msimu haujaanza, wakati timu ziko kwenye usajili, kwenye kipindi cha UFM ULive, nilizitaja timu nne ambazo niliamini msimu huu zinaweza zikafanya vizuri, pengine kwa kulinganisha misimu mingine iliyofanyaje iliyopita. Nilitaja Tanzania Prisons kwa jinsi ambavyo ilikuwa imetengeneza consistency ya ubora kabla ya ligi kumalizika. Unakumbuka Tanzania Prisons ndio ilikuwa timu ya kwanza kwenda kuifunga Geita Gold kwenye uwanja wa Nyankumbu. Alafu wengine ndio wakaanza kuja pale sasa wakaanza kujitwalia wanachojisikia. Lakini ni Prisons ndio walivunja ule mwiko. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo ilikuwa imefanikiwa kumfunga Geita Gold tangu amepanda ligi kuu.
kwenye uwanja wa Nyankumbu misimu mitatu mfululizo.
Misimu mitatu mfululizo. Kwa nini wasema Prisons? Kwa sababu niliwaangalia nikawa naona wanahitaji reshuffle kidogo ya kubadilisha kitu kidogo kwenye namna ya kuongeza nishati kwenye timu yao. Kina Zabona Mayombe hao wamekuja wakafanya hiyo kitu. Na niliamini kwa sababu kipindi kile wakati msimu unaanza walikuwa wameanza na Mwalimu Minziro kama tunakumbuka sawa sawa.
Yes, Said Felix.
Fred Felix
Na nikaamini Fred Felix Minziro. Nikaamini kwa jinsi ya falsafa ya Minziro na aina ya wachezaji wa Tanzania Prisons watafanya vitu vizuri. Lakini isivyo bahati haikwenda hivi.
kabisa
Alipokuja kuchukua medali, alichokifanya Ahmed kwanza kaenda kurudisha ile nishati ya wachezaji. Nafikiri wakati wanamaliza ligi msimu uliomalizika walitumia nishati kubwa.
kabisa.
Walipokwenda mapumziko wakajikuta wanashindwa kugain ile momentum ambayo walikuwa nayo walipomaliza ligi. Kwa hiyo kilichotokea, ameenda kutengeneza fitness ya wachezaji, alafu akatengeneza tactical balance kwamba sasa hivi jambo la kwanza ni kutokufungwa goli. Lakini mpango wetu wakati wa kutokufungwa goli, kwa sababu tuko kwenye tuna energy, tutashambulia kwenye mazingira ambayo timu pinzani wanaamini kwamba wamefanyaje, wametumudu. Na ndicho ambacho timu nyingi zinafungwa Tanzania Prisons. Kwa sababu angalia kwa mfano goli la magoli yote mawili ya Mbangula dhidi ya Simba. Angalia Simba walikuwa wana watu wangapi wa kumkaba Samson Mbangula? Unanielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Lakini angalia pia Simba wamewashambulia Tanzania Prisons kwa kipindi kipi? Yaani dakika ngapi za mchezo Simba wamekuwa golini kwa Tanzania Prisons, lakini bado wameshindwa kuvunja ukuta wa Tanzania Prisons. Na hao wanacheza kwa tofauti tofauti. Siku nyingine unamuona Jumanne Elfadhili, mara unamuona Jeremia Juma, unamuona katikati tulikuwa tunamtaja
Jeremia Juma Ali, Vincent Filipo Mayumbia,
achana Mayombya, nasema katikati Lambert Sabianka, mmoja kati ya viungo ambao hawaimbwi lakini tactically anafanya kazi kubwa sana ya kufanya timu isifikike kwa Kwa urahisi.
Lambert Charles Bianca. Rahisi.
Kama Jumanne Elfadhili anaweza huwa anaitoa timu chini kwenye eneo la build up, anaifanyia transition kwenda kwenye eneo la midfield, anayeupokea ule mpira na kufanya timu iwe na stability huwa ni Lambert Sabianga. Sasa mtego wa timu nyingi sana sio kwa mfungaji wa magoli Koplo Mbangula.
Mbangula Samson.
Mtego wa timu nyingi sana upo kwa Zabona na upo pia kwa Nyantini, kwa sababu Nyantini anachokifanya anashuka mpaka chini, anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la midfield, wakati Zabona hashuki chini. Zabona anakaa kwenye touchline, alafu atakuja kuingia kama inverted winger, anakuja kuingia kwenye eneo la katikati. Wakati anaingia, namba 6 wa timu nyingi pinzani wanashughulika na Zabona, wanamwacha Samson Mbangula kwenye eneo ambayo yuko free. Kwa hiyo Ahmed alichokifanya ni kutengeneza tactical balance ambayo ndio timu nyingi imekuwa inawashinda. Lakini hiyo tactical, unajua huwezi kuwa na tactical balance kama huna discipline. Discipline maana yake unazungumzia namna gani unatengeneza mfumo na umbo wakati mfumo unatumika. Tukisema mfumo unazungumza namna ambavyo wachezaji wanajipanga. Tukizungumzia umbo maana yake ni namna ambavyo majukumu yanatekelezwa kwenye aina ya kujipanga.
Sasa.
Ndio maana kwa mfano Prisons ili kuwafunga Simba walikuwa wanapata shida. Jana hujamuona Chama akiingia zaidi kwenye eneo la katikati central zone kwenye eneo la 14. Ni kwa sababu walikuwa wanacheza kwenye zone chain marking. Yaani wakikaba wanakaba wote upande kushoto na kulia.
Bana, huyu ni Geoffrey Mwamnyanyi kama ambavyo nimekuambia. Sasa ili mambo yawe mazuri kama ambavyo wanasema Waswahili, mambo yana mamboe, tukatazame bao la Simba ambalo limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma.
Subs na kwama ndo hizi. Edwin Barua weka chini chini kule katika nafasi ile. Ngoma Fabrice! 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 Fabrice Luamba Ngoma anatengeneza moja katika scoreboard ya Simba. Ni kama anamnyanyua Simba ndani ya nondo. Warembo wanasema bado, Warimbwenu wanasema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza, wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea mpira ndani ya
Bao la Fabrice Luamba Ngoma angalau limekuja kuleta matumaini dakika ya 89 ya mchezo, lakini sivyo bahati, walijikuta wanarovyo rovu rovu masikini na kutebwereshwa tebwere, yani walichapika na kutota, yani ilikuwa ni tepe tepe. Mabao 2-1 hayakuleta faida yoyote kwa mnyama mkali wa mwituni, ama bao hilo moja halikuwa na faida yoyote kwa mfalme wa nyika. Nimeangalia kwenye hii picha ya marejeo ikanirudisha nyuma kwa tafiti zangu ambazo nimekuwa nafanya. Simba wamekuwa wakifunga sana kwenye set pieces ama free kicks. Kama utakuwa umefuatilia vizuri katibu Michael Hyera, Simba wamekuwa wanafunga sana kwenye free kicks.
Yeah, currently Simba ameonekana pia kuwa na faida na hii mipira ya kutengwa ambayo wanaitumia. Ukiangalia kwa mfano hili goli limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Alifunga goli pia kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ulikuwa ni mpira ambao ulitokana na pigo la kona kama unakumbuka.
Akona sawa sawa.
Fabrice Luamba Ngoma pia alifunga goli kwenye mechi moja alipiga pia kichwa kwenye upande huu.
Kwenye hivyo nguvu ujue Fabrice
Yes, ule mpira wakati ana receive ni kama ulikuwa unataka kumtoka, yani ni kama alivyo receive ulikuwa unataka kuondoka, na amelazimisha kupiga na mguu ule wa kulia, kwa akalazimika upigie nje, yani alazimisha apigie kwenye sehemu ya nje ya mguu wake.
wa kulia.
Ndio maana akawa analazimika kutumia nguvu ya ziada kwenye kupiga. Kwa hiyo kwa Simba ukiangalia Chama pia wakati anafunga Jobe kama nakumbuka goli lake la ligi alitoka pia kwenye mpira wa kutengwa ambao Chama alipiga upande wa kulia mwa uwanja.
Chama dhidi ya Azam Football Club, uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ilikuwa ni free kicks.
Ilikuwa pia ni free kick, yes. Goli la kusawazisha ilikuwa pia ni mpira wa kutengwa. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu unaweza kuona kuna idadi ya magoli mengi ambayo Simba amefunga kutokana na mipira ya kutengwa.
Kutengwa.
Kwanza inatokana na kile ambacho kinaonekana mara kadhaa, ugumu ambao unapatikana kwenye mechi kama mechi ambayo wamecheza dhidi ya Tanzania Prisons. Angalia jinsi ambavyo Prisons walikuwa wagumu kwenye kuwaruhusu Simba kutumia open play kwenye kuwafungua. Kulikuwa na ugumu kwa sababu ya namba wachezaji wa Tanzania Prisons ambao walikuwa wanazuia, lakini pia uwajibikaji wa wachezaji wa Tanzania Prisons. Unaweza ukawa huko uwanjani kwenye namba kubwa, lakini uwajibikaji wenu ukawa ni mdogo. Mnaweza mkawa mpo 7 ama 8 kwenye kuzuia, lakini kama mfanyi kazi yenu kwa usahihi, maana yake ni kwamba mnaweza mkawapa wapinzani nafasi za kuweza kupita na kuja kuwashambulia.
Sawa sawa.
Lakini Prisons walikuwa wanatumia muda mwingi kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia kwa compact. Kuna mazingira ambayo hauoni kama Chama anaweza akafanya uhatari kwenye kutengeneza nafasi. Walikuwa mpe nafasi Saido hata wakati anaingia, Ladack Chasambi ambaye anaonekana pia kuwa na hiyo nguvu ya kufanya hivyo, bado wote walikuwa wananyimwa hiyo room ya kuweza kutengeneza nafasi kwa njia ya open play. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye mechi za namna hii ni kutumia njia nyingine ya ziada. Njia nyingine ni kwenye mipira hii ya kutengwa, iwe ni kona, iwe ni free kick, iwe ni pigo la penati, lakini ni ile mipira ambayo mnasema angalau timu inakuwa imepoa, nyinyi mnatumia nafasi kwa ajili ya kupiga mipira ambayo inawapa kitu kizuri.
Na umenikumbusha hapo ulivyotaja kona, nimekumbuka kwamba Saido ndo anaongoza kufunga magoli ya penalti.
Yes, katika magoli yake matano ambayo amefunga, magoli 4 amepiga kwa changamoto ya mikwaju ya penati.
Hapo kwa mfano.
Bana, tumalizie sasa wakati tunakwenda kufunga huu mjadala, tuingie kwenye mjadala mwingine.
Naam.
Tumie neno mjadala.
Mjadala.
Sababu zipi hasa za msingi ambazo zimepelekea jana Simba kufungwa wakati timu ambayo imetoka kuwafunga Jwaneng Galaxy kipigo cha mabao 6 kwa mtungi au 6 kwa nunge?
Naomba nijibu kama B. A niseme kitu kwenye mipira ile ilikuwa nazungumza iliyokufa mwanzoni.
Sawa
Unaweza ukaona Simba wanafunga magoli kwenye mipira iliyokufa, lakini kimsingi ni baadhi ya wachezaji wana huo uwezo wa kufunga magoli kwenye mipira iliyokufa. Kuna timu kutumia nafasi kwenye mipira iliyokufa ambayo unaiona ni organization inafanyika, timu inafunga goli, lakini kuna uwezo wa wachezaji kutumia mipira iliyokufa. Kwa mfano mpira goli la Simba dhidi ya Azam FC, Chama aliupiga ule mpira ili ugombaniwe, disorganization ikafanya mpira ukafanyaje, ukapita.
kabisa, ukaingia kwenye kamba.
Aliofunga Jobe, walikuwa wanacheza na nani? Walikuwa na Mwanza, ilikuwa Kirumba ile,
Sio Kagera,
Nafikiri ni
Geita Gold.
Geita Gold.
Geita Gold.
Geita hakukuwa na mtu wa mwisho aliyeonyesha mamlaka kwenda kucheza ule mpira. Jobe anaenda na dive anafunga. Ukienda magoli mengi ya Fabrice Luamba Ngoma tangu anafunga magoli nafikiri kuwa ni anawafunga Mtibwa, unakumbuka kwenye mechi ya ligi, mechi ya kwanza ilikuwa ni ngapi kule Manungu?
Mechi ya kwanza, yes. Ya 4-2. Mechi iliisha 4-2.
4-2, yes.
Ya kwanza ya ligi.
Anakuthibitisha, nenda mechi ya Jwaneng Galaxy na mechi zote aliyofunga Fabrice, unaona sio timu imetengeneza mpango wa kiuchezaji ndo kafunga, ila yeye ana huo ubora wa kufunga. Na ligi yetu imekuwa na hiyo challenge ya wachezaji wengi kuthibitisha mipira iliyokufa kwa kufunga magoli, hasa mipira ya juu. Kwa hiyo kumekuwa kuna quality ya wachezaji ambao wanajua kutumia mipira, lakini ile timu kwamba kwenye kuna timu kwa mfano inapigwa foul, wanajiorganize, watakuvuruga na wanakufunga goli. Kwa hiyo kwa ligi yetu kumekuwa na hiyo challenge. Sasa Tanzania Prisons, naam, kuna kitu wanasema
B, hilo ulikuwa unajibu A. Tunakwenda kwenye B sasa.
B, unajua ni muhimu watu wanapoangalia mpira waangalie kwenye maeneo yote mawili, timu zikiwa zina mpira na timu zikiwa hazina mpira. Kwangu mimi discipline ya Tanzania Prisons ndio ilifanya wakamaliza wakashinda mchezo kabisa kabisa.
Ilikuwa ndio sababu tosha ya kummimina mbele mnyama, kumfunga Simba.
Lakini kwa maana ya texture, sijui uwanja na nini, yes, umetoka kucheza kwenye uwanja wa Taifa, ile acceleration ya mpira ni sahihi. Tanzania Prisons wametoka kucheza Sokoine Mbeya, aina ya uwanja Sokoine na Jamhuri ikawa favor kwao, lakini hata kama wangekuwa kwenye ule uwanja wametoka ule mwingine, kama hawakuwa na discipline ya kimchezo bado wangefungwa.
Bana, tunaufunga mjadala kwa kuangalia viwanja ambavyo Simba wamevitumia. Michael Hyera atatukumbusha hapa. Simba wametumia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kama uwanja wao wa nyumbani na mechi iliisha kwa sare.
Yes. Na mechi iliisha kwa sare.
Ya Azam FC.
Simba wakautumia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kama uwanja wao wa nyumbani.
1-1. Hapo amecheza mechi nyingi, yes.
Simba wametumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani, Benjamin Mkapa ambao ndo uwanja wao wa nyumbani, bado mmoja, CCM Jamhuri.
Wameshatumia Chamazi. Si Morogoro?
Morogoro.
Viwanja vitano Simba wametumia,
Viwanja vitano wametumia kama viwanja vya nyumbani. Na ligi
na hivi viwili vinaonekana vina mashaka kidogo, huu wa CCM Jamhuri na ule wa Kirumba.
Vipi? Kwa hiyo hapa
ule wa pale Chamazi
Huu kama wametanguliza mguu wa kushoto, huu wa Jamhuri. Au wewe unasemaje?
watacheza pale pale Msimbazi.
kama nilivyoona vyote vitakuwa vimetanguliza miguu kushoto.
E bana, asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Viwanjani. Mimi ni mtangazaji kinara anaitwa Hassan Ahmed, pamoja nami ni naye Geoffrey Mwamnyanyi, lakini bila kusahau niko naye Michael Hyera. Na kwa sasa moja kwa moja tuelekee kule kwa matajiri wa Chamazi, Azam Football Club, ambapo jana wamelazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya wagosi wa Ndima Coastal Union Mangush. Mechi hii ilipigwa majira ya jioni kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Bao la Coastal Union lilifungwa na Kinda Charles Daudi Semfuko, kiungo wa shoka aliyemalizia uzuri kweli kweli mpira ambao ulichezwa wa kona na akapiga utosi wa maana ukamshinda mlinda mlango. Lakini kiungo wa Azam Football Club Zanzibar Finest, ambaye huyu ndiye kinara wa mabao kwenye msimamo wa wafungaji kwenye ligi kuu ya NBC, Faisal Salum Abdullah Feitoto, dakika ya 81 ya mchezo alikwenda kufanya mzani ukawa sawa sawa. Sasa ni siku nyime uhondo, binadamu tumeumbwa na kusahau, nami nikukumbushe kile ambacho kimejitokeza jana kunako dimba la Azam Complex Chamazi.
Kona imewekwa juu juu na kwa kichwa. Wanatangulia Coastal Union. Unawekwa mpira kambani. Semfuko Charles. Semfuko Charles anauweka mpira ndani ya kamba. Oh. Na staili yao kushangilia hiyo hapo. Tazama kona ile. Alikwenda kuruka akamwacha chini Pascal Gaudence Msindo. Kichwa kile kilikwenda na hakukiona mlinda mlango Mohamed Mustafa Mohamed, na mpira kujaa ndani ya lango. Bao moja kwa Coastal Union. Yani James Akamiko ametoka vizuri, Azam FC inaekwa ndani. Oh! Bao la 12 kwa Faisal Salum Abdallah. Fei Toto. Faisal Salum Abdallah. Matampi ya kuona kitu. Kwasi maridadi ya Kipre Junior. Alafu kama hayupo hivi Faisal kaenda kafunga, alafu huyo anaambia twendeni kati.
Huyu ni Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah Feitoto. Mwenyewe huwa anapenda kuandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Mungu anatosha. Akifanya tu maajabu huwa anaandika Mungu anatosha, na yupo kwenye kilele cha wafungaji wa ligi kuu ya NBC akiwa na chuma 12
Yes, magoli 12 na assist 5.
12, asisti zake 5, miongoni mwa wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa kweli kweli kwenye mabao ambayo yamefungwa na wala haringi, miongoni mwa wachezaji ambao rahimu kweli kweli, na Mungu anatosha.
Si Mungu anatosha.
Yaani hata ukienda kwenye ukurasa wa Faisal sasa hivi, post yake ya mwisho ameandika hivyo, Mungu
Wao wanasema kipimo cha mtu kuwa na mahusiano na Mungu ni unyenyekevu.
Anatosha.
Bwana, sawa. Azam Football Club jana baada ya Simba kumiminwa kule uwanja wa Jamhuri, Azam wao wakalazimishwa sare ya bao 1-1. Tuanzie na goli ambalo limefungwa na Kinda Charles Daudi Semfuko, bao lake la pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kinda ambaye amepandishwa kutoka under 20 ya Agosti wa Kaya. Nianze na Michael Hyera, karibu.
Jana wakati tunafanya viwanjani hapa tulimzungumza Daud Semfuko kama mmoja kati ya wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi cha Coastal Union.
Na ni promising player kusema kweli.
Yeah, of course, kwa kile ambacho anakionyesha, kwa kile ambacho amekiofa mpaka sasa hivi, licha kwamba Coastal Union amefanya mabadiliko kadhaa ya wachezaji, lakini bado kumekuwa na nafasi ya yeye kwenye kikosi na amekuwa akicheza kwenye eneo ambalo ni muhimu, eneo la katikati mwa kiwanja, eneo ambalo pengine kile ambacho mtakifanya hapo katikati kinaweza ikapelekea ugumu kwenye kutengeneza nafasi ama ikapelekea pia ugumu kwa walinzi kuweza kuzuia.
Kwenye kikosi.
Ndicho kitu ambacho Kilikuwa kinaonekana kutoka kwake. Sasa kwa kile ambacho amekifanya pia kwenye mechi ya jana, maana yake ni kwamba anathibitisha kwamba bado yuko sawasawa kuendelea kutumika kwenye kikosi cha Coastal Union. Pengine pia anazidi kuwa bora zaidi kadiri ya muda unavyozidi kwenda, na yeye pia kuweza kujihakikishia kwamba anapata nafasi zaidi kwenye kikosi cha Coastal Union. Na yeye kama mchezaji ambaye ni kijana kwa umri wake na kile ambacho anakifanya, unamtazamia kuwa ni mchezaji ambaye kama ataendelea na performance hii, pengine anaweza akawa na kesho ambayo ni nzuri sana kwa upande wake kwa kile ambacho huwa anakiofa kwenye timu. Lakini nafikiri kwa Coastal Union tulikuwa naangalia pia jana takwimu zao pale ambapo wanakutana na Azam FC, wamekuwa na wakati mzuri sana kiwanjani. Of course walikuwa wana mwenendo wa kusema wamewafunga Azam FC kwenye mechi tano za mwisho ambazo walicheza, lakini angalau kuna kitu ambacho ni kigumu Azam walikuwa wanakutana nacho kiwanjani.
Ndio.
Walitoa sare kwenye michezo miwili, ile suluhu ambazo ilikuwa bila kufungana, then kwenye mechi zingine ilikuwa ni 3-2, 2-1, yani kulikuwa na ugumu ambao Coastal walikuwa wanautoa, na ndicho kitu pia ambacho alikionyesha jana.
Bila kufungana. Tatu ampoteza.
Kuna moments ambazo unaona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanajaribu kutumia ile fomu yao ambao wanayo currently. Fomu yao ya kiuchezaji imeonekana kuwa sawa sawa. Pengine ukitaja miongoni mwa timu ambazo kwenye mechi 6-7 za mwisho wamekuwa na fomu nzuri kiwanjani kwenye ligi ya NBC ni Coastal Union pamoja na Tanzania Prisons, ambao wote hata pia ukiangalia kwenye namba zao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 6-6 kila mmoja. Then kwenye kusale pia wamesale sawa, wamepata alama sawa kwa maana 27 kwa 27 kila mmoja ambazo wameweza kuzipata. Na hizi form wamezipata kwa siku za hivi karibuni tu baada ya mabadiliko ya walimu. David Ouma ambaye ameingia Coastal Union pamoja na Ahmad Ali ambaye ameingia kwa upande wa Tanzania Prisons.
Ahmad Ali kwa upande wa Prisons.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu pia kutumia hiyo fomu yao ambayo wamejipatia kwenye siku za hivi karibuni kwenda kukabiliana na Azam FC ambao pia nao fomu yao iko sawa.
Sawa. Bana, tumalize Faisal Salum Abdallah Feitoto walau kidogo naye tumzungumze kwanza performance aliyokuwa nayo, lakini pia alichokifanya katika mchezo wa jana na Azam. Kuna bao limefungwa, nimeona hapa kuna clip imerudiwa karibia mara mbili kwamba lilikuwa ni goli ambalo limeshaingia kwenye kamba la Yannick Bangala, lakini mwamuzi akatafsiri kwamba kuna madhambi pengine alikuwa amefanyika. Tuanze na kabla ya Yannick kufunga, sawa na ile ya Real Madrid ambayo niliona mwamuzi anapuliza kipenga, mtu anaenda kufunga, watu wakawa wanashangaa na limeibua mjadala mkubwa.
Kabla ya Yannick kufunga. Naam.
Tutalizungumza siku nyingine hilo. Tumzungumze Faisal kidogo tu walau kwa nusu dakika.
Tanzania haijawahi kuwa na changamoto ya vipaji. Tanzania imekuwa na changamoto ya kufanya vipaji kuwa professionals, kuwatoa wachezaji kutoka kwenye hali ya kucheza wakiwa na wana matumizi ya vipaji, kuifanya kuwa kazi kwa ukubwa wa ubora ambao unatakiwa kutengeneza madaraja. Ukimwangalia Faisal kwenye maeneo yote ya skills za mpira ana miss eneo moja tu, eneo la jumping ability kwenye mipira ya aerial balls. Anaweza kufunga magoli ya vichwa, lakini akiwa kwenye land motion, anakimbia kwenye ardhi. Yani anaweza kufunga akiwa anakimbia, lakini si mchezaji anaweza akasema umepigwa mpira aruke zaidi ya mabeki afunge nini? Afunge goli. Dribbling yake, touch yake, agility yake, mobility yake, flexibility yake, Faisal hivyo vitu huwezi ukasema una mashaka navyo. Na moja kati ya mambo tulikuwa tunayazungumza, unajua unaweza ukafundishwa kila kitu kwenye mpira, namna ya kujiposition, ukatengenezwa kwenye fitness na vitu vingine, lakini scoring ni jambo ambalo ni la sanaa ya mtu mwenyewe, kwa sababu ni swala la instinct.
Kabisa.
Wapi ambapo utapeleka mpira ambapo wachezaji wa timu pinzani hawezi kuufikia na mpira ukaingia golini, hilo ni jambo ambalo wewe unakuwa nalo automatically kwa kuzaliwa nalo.
Na ndio maana hata hapo nikitazama kwenye zile save 7 ambazo amezifanya Nguvillei Matampi, unaweza kukuta mashuti mawili au matatu ya Faisal Salum ambayo mojawapo ni lile la mguu wa kushoto ambalo alipiga.
Na nilikuwa nataka kuambia hilo kwamba kaangalie wakati anapiga kwa power ipi na miguu yake ikoje. Yaani maana yake ni kwamba wakati wa football acquisition, wakati ana acquire skills za mpira, tunasema alikuwa anaweza kutengenezewa dribbling na uwiano sawa sawa. Kwa sababu kwenye issue ya kutumia miguu ni swala la fiziolojia ambalo linabebwa kwenye maumbile, kwa sababu left hemisphere ya kichwa ya kwenye ubongo wa mtu ina control right hemisphere na right hemisphere ina control upande wa kushoto. Ukiona mchezaji ana uwezo wa uwiano lakini yeye ni anatumia mguu mmoja, maanake training wakati wa acquisition ilikuwa ni kubwa tofauti na Mimi natumia mguu mmoja kwa sehemu kubwa, mguu wa kushoto.
Kama wewe unavyotumia miguu yote miwili. Huu mwingine unavukia tu barabara na kupandia kitandani.
Kuvukia barabara.
Hapana, huu unasaidia kupata balance ya huu mwingine kufanya.